Hii ni nukta ya msingi ambayo tunatakiwa tufahamu kwamba wana hila, hila ambazo ili uweze kuepukana na hila hizo lazima uwe na zakaa. Na ndio maana hila za wachawi na makohani zinabeba sana watu wajinga na wanawake. Ukienda katika kikao cha Sabasi kule chini unamkuta aliyewakusanya karibu watu 200 300. Katika wale watu wote 200 au 300 wote wanawake, labda wanaume ni mmoja au wawili, na watoto wadogo ambao pia wanakwenda na mama zao au wanatumwa na mama zao. Na hao ndio ambao wanatoka pale wakiwa na mashakili mazito tena makubwa ambayo haijulikani mashakili haya yatapona vipi. Hakuna anayejua jambo hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tunawatahadharisha moja kwa moja watu, msende katika vikao kama hivyo, msiende kwa Sabasi. Sabasi ni muongo. Wazi eh? Sabasi ni muongo, tena ni mrozi, mchawi, anawaroga watu ili aweze kuvuna pesa kupitia uchawi huo. Tuomba Allah atuhifadhi na shari za kila mchawi na mfano wake. Kadhalika pia msiende kwa Sharifu Ukwaju hapo Community Center, naye pia yule ni muongo, anawatapeli watu kwa hizo anazodai kama ni dua, lakini za kishirikina na mfano wa mambo kama hayo. Na hila zao ndio hizo, unakwenda mzima, au labda imetokea wakati wewe Allah amekupa mtihani wa huzn, unadhani kama huzuni yako itaondoka au maradhi yako itaondoka, bali unaenda kuongeza matatizo. Na watu tunawataja kwa sababu tayari wanajitangaza mtaani, na sisi ndio kazi yetu kuwafafanulia watu na kuwatahadharisha. Wanapita na mabango. Kazi yetu sisi nini tukiwa misikitini mwetu ni kutahadharisha shirki kwa ujumla. Yule anayepita na bango akatangaza ushirikina, tutamtaja ili watu wamjue. Hatuwezi kusema bana msiende kwa washirikina na kati tayari wapo wanatangaza na mabango yao. Sasa watu watajuaje? Najua hawapendi, sababu tunagusa maslahi yao, lakini kuwaepusha watu na mabalaa ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuwaacha wao watanufaika na nafsi zao, na pesa zenyewe hazina baraka. Leo na kesho na kesho kutwa wanabaki hamna kitu, wanaendelea tena na shughuli hizo. Kwa kila siku watakuwa wakiwa wanasikia njaa wanakuja kuwadhuru watu. Hatuwezi tukakubali jambo kama hili. Kisha tutagusa nukta ya tano, ni kazibul kuhan, uongo wa makohani. Hii nukta ya tano, kazibu al-kuhan, uongo wao. Akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam anna al-kuhana au anna al-kahina yakdhibu fil khabari al-wahid mi'ata kadhiba. Mtume alieleza kwamba kahin siku zote atasema uongo katika jambo lake moja, uongo mara 100, kama qala sallallahu alayhi wasallam, hatta yulqiyaha ala lisani sahir au alkahin fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba, muttafaqun alayhi. Kama shaitan huchukua baadhi ya maneno huko juu mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kawa wanachukua maneno ambayo si ya kweli, wanayashusha, wanayaleta huku katika ulimi wa sahir au alkahin, kisha fayakdhibu maaha mi'ata kadhiba, katika neno moja ambalo ameletewa na yeye analiongezea, analizidisha mara 100. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada.
Kwa akipata hili neno moja analeta kwa sheitani au analeta kwa kahin au kwa sahir. Sahir naye anatumia hila ambazo tulizozieleza hapo nyuma, anaongea mara 100. Ile neno moja aliongezea mara 100. Kwa hiyo haya maneno 100, huu uongo huu mara 100, kila atakayekuja atapewa, kila atakayekuja atapewa, kila atakayekuja atapewa. Kama litakuja kutokea katika hayo 100 ni hili la 101, na hili la 101. Na hii tu yatosha kwamba ni dalili ya kumfanya Muislamu amchukie kahin. Hii yatosha kuwa ni dalili ya kumfanya Muislamu kumchukia nani? Kumchukia kohani. Kwa sababu angalia, mtu katika neno moja anakongopea maneno 100. Hivi ukiwa na rafiki yako alafu akawa yeye kazi yake hukuongopea tu, akakuongopea mara 5. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Hivi unaweza ukaambatana na mtu huyu? Hawezi kuwa na rafiki wa aina hii ambaye anakudharau, anakuona wewe hufai, bali anasema sema tu uongo kila wakati, anakuona akili yako wewe ni ndogo. Sababu mtu anayekuongopea akallu shay ni kwamba ameifanya akili yako wewe haina uwezo mkubwa wa kuelewa mambo. Ndio maana akaona kwamba aje tu aseme uongo na wewe utafuata. Sasa ikiwa mtu rafiki yako huwezi kukubali akakuongopea mara 5 na bado akawa rafiki yako, kaifa bilkahin alladhi yakdhibu mi'ata kadhiba? Vipi huyu kohani ambaye anakuongopea mara 100, halafu ukamkuta mtu yeye na makohani ni pete na kidole, kila atakachokipata na kwenda kuomba wampigie ramli, wamwangalizie, wa mashbaha dhalik. Hivi huyu kohani sio ambaye anastahiki wewe uchane naye na umkimbie kabisa kuliko na ujiweke mbali na vitendo vyake kuliko mtu mwingine? La shaka kwamba huyo anatakiwa ujiweke naye mbali, sababu ni muongo, na hakuna binadamu mwenye akili timamu atakaa na mtu muongo, kwa sababu kwa muongo hautopata chochote zaidi ya kupata na madhara. Kwa muongo hutopata chochote. Katika dalili za uongo wao, nimeeleza hapo nyuma, lau kana alkahinu ya'lamu alghaiba kama yaz'umu lamana anhu shurura an-nazila alayhi. Lau kama kohani angekuwa anajua ghaibu kama anavyodai, basi angezuia shari ambazo zitakazompata au zinazompata. Walau kana ya'lamu al-ghaiba, na lau kama kohani angekuwa anajua ghaibu kama anavyodai, la alima zamana mautihi, angefahamu wakati wa kufa kwake. Wataba an kufrihi birabbihi qabla naz'i ruhihi, na angetubia kutokana na jambo hilo alilokuwa akilifanya la kumkufuru Mola wake kabla ya kutoka roho yake. Li alla yukhallada fi nari, ili asikae motoni milele. Lau kama angekuwa anafahamu ghaibu asingekubali kuingia huko, au angekaa huko kwa sababu ndiyo chakula chake, lakini mwishoni kabisa akatubia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ghaffarun, wa inni la ghaffarun, hakika mimi ni mwenye kusamehe, kathirul maghfira. Angetubia akafa vizuri, kwa sababu wengi katika makohani, kama sio wote, lakini wengi katika makohani, kazi ile ya ukohani wanajua kama ni kazi ya shirki na wanajua kama ni kazi ya kufuru, lakini walifundishwa huko nyuma kwamba hii ni ilmu ish, ilmu dunia, kama ukisoma ilmu akhira sawa, lakini lazima usome na ilmu dunia. Hii ilmu dunia ndio itakufanya wewe uweze kupata riziki. Wakawaandikisha watoto wadogo madaftari zile procedure za kufikia kupiga kipande, procedure za kufikia kumroga mwanamke kwa mumewe, mwanamume kwa mkewe, procedure za kutoa akili za mtu na mfano wake katika madhara ambayo wanayofanya hawa makohani na mambo mengine mengi.
Mpaka wanafikia wanakufa katika hali hiyo. Mwingine anakufa mkono watetemeka hivi, hawezi kuweka chakula mdomoni kwa sababu mkono watetemeka, ule mkono ambao alikuwa akiandikia hayo matakataka, kwa sababu ameishi katika maisha yake mazima akichomoa roho za watu bighairi haq, naye Allah subhanahu wa ta'ala anamlipiza hapa duniani. Tunaelewana? Haya, dalili ya uongo pia wa hawa mashaitani, hawa majini, lau kama wangekuwa wanajua ghaibu. Kisa cha Suleimani, alikuwa anawafanyisha kazi majini. Ha? Wamefanya kazi nzito sana mpaka usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Suleimani akafa ameegemea fimbo. Wao wanajua tu bado yuko hai. Kilichokuja kuwafanya wajue ni baada ya kudondoka ile fimbo ilipoliwa na wadudu. Kumbe ameshakufa, sisi hatujui. Sasa hichi kimeelezwa ndani ya Qur'an. Law kana aljinnu alladhi yaz'umu annahum yamuddunahu bi'ilmi al-ghaibi lam ya'lamu wafata Sulaiman alayhi salatu wassalam illa ba'da an akalat al-ardu min sa'atahu. Min sa'atahu maana ish? Asahu. Lau angekuwa majini wanajua ghaib, wasingekaa muda mrefu wakiwa wanafanya kazi wanamuogopa Suleiman amewasimamia. Kumbe yeye kisha kufa, isipokuwa mdudu ndio aliyekuja kula ile fimbo, mpaka fimbo inadondoka, Suleimani anadondoka, nao ndio wanakuja kujua. Falamma qadaina alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi taakulu min sa'atahu falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labisu fil adhabil muhin. Tulipohukumu kwamba Suleimani afe, hakuna kilichowajuza umauti wake isipokuwa mnyama mdudu aliyekuwa anakula ile fimbo. Alipodondoka ndio ikabainika, majini wakajua na wakasema kwamba lau kama tungefahamu tusinge ishi muda wote huu tukiwa tunapata dhiki ya kufanya kazi kwa hofu, tukawa katika hii adhabu yenye kunyongesha. Kwa hata mashaitani ambayo yanayotumika pia na yenyewe hayajui ghaibu. Ni katika ule ule mlango wa miata kadhiba. Wakichukua neno moja wanachukua wanakuja wanaunga, kisha wanapeana huko. Alafu mia inakuwa ya uongo, la kweli linakuwa ni moja. Bali jambo hili wao wenyewe makohani wanalikubali. Wakati mwingine kama unakuwa na kohani karibu unaongea naye, ukimhoji baadhi ya maswali mkiwa nyinyi wawili, akiwa anakuamini, atakwambia bwana, hamna kitu, sisi tunafanya uongo tu, tunadanganya watu tu, wala hamna lolote. Sisi sasa tutafanyaje? Ndio maisha yetu, ishakuwa ndio maisha yetu, ndio sehemu ya chakula chetu, hatuna cha kufanya. Tumeelewana eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna sidqa tuma'anina wa innal kadhiba riba, hakika ukweli ni utulivu na hakika uongo ni mashaka. Na kahin vyovyote atakavyokuwa atasema uongo, lakini watu watakuja kumgundua tu. Na ndio maana mara nyingi sana mtu atakuwa na watu wengi, kisha baadaye watu wanaanza kupungua kidogo kidogo. Nguvu aliyokuwa nayo Sabasi mwaka 2000 sio hii ya mwaka 2024, tofauti na mwaka 2000 na mwaka 2020 tofauti na mwaka 2024. Alikusanya umma mpaka baadhi ya mashehe kwa kuhofia tu kwamba huyu mtoto kakusanya watu, na wao wakajiunga wakawa naye. Lakini mwisho wa siku yule pale hana hata gari la kutangaza kazi yake. Sasa hivi alikuwa anatembea na msafara kama msafara wa kiongozi wa serikali. Sasa hivi kakaa pale anapigwa na jua, Anasema sema tu watu wawili watatu wanakwenda wanaondoka, wanakwenda wanaondoka, wanakwenda wanaondoka. Hana hata utajo, labda hivi tunavyomtaja ndio tutajua yuko sehemu fulani. Lakini kwa sasa hivi unajua ni watu wa Kabondo tu peke yake, hata mmoja si mitaa miwili huko. Na hata watu wa huko pia hawaendi wote. Vyovyote itakavyokuwa, mahama tamada alkadhibu fi kadhibi fasayadhharu amruhu walau ba'da hini. Vyovyote atakavyo bobea muongo katika uongo wake, ni lazima uongo wake utadhihiri. Ni lazima uongo wake utadhihiri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna sidqa tuma'aninatun wa innal kadhiba ribatun. Sawa eh? Hakika ukweli ni utulivu na hakika uongo ni mashaka. Sisi tunaelewana? Kuna kisa kimoja amekileta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba kahin mmoja alikwenda kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akaitarifu, akakubali kwamba anawadanganya watu, anawadanganya watu. Sheikh al-Islam akasema, wa hakadha al-munajjimun hatta inni khatabtuhum bidimashq wa hadara indi ru'asauhum. Sema hivi ndivyo walivyo watu wanaotazamia nyota makohani. Anasema mimi niliongea nao katika nchi ya Syria na akaja kwangu mimi mmoja katika viongozi wao, wabayantu fasada sinaatihim, nikabainisha ule uongo na uharibifu wa mambo yao, bil adillati alaqliyya, kwa dalili za kiakili, allati ya'tarifuna bisihhatiha, ambao wao wanakubali usahihi wa dalili hizo kama ni sahihi. Baada ya kumbainishia, qala li raisuhum, akaniambia mimi raisi wao, raisu minhum, akasema wallahi inna nakdhibu mi'ata kadhiba hatta nasduqa fi kalima. Tunasema mara 100 uongo mpaka kwenye neno moja ndio tunakuja kusema ukweli. Mpaka kwenye neno moja tu ndio tunakuja kusema ukweli, kwa sababu haya tunayoyafanya sisi wenyewe tunajua kwamba sio maneno ya sawa sawa. Sheikh al-Islam alikuwa ni maarufu na mashuhuri katika kusimamisha hoja. Sasa si kweli tunasema uongo, tunakuja kusema ukweli kwenye neno moja tu. Kuja kusema ukweli kwenye neno moja. Na mimi nitolee mfano kwa hapa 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 Kigoma. Hapa hapa. Mimi nasema na huwa natoa sana mfano hapa Kigoma. Sasa mimi nimezaliwa hapa jamani. Ah, shehe sasa bwana anasema hivyo. Sasa niseme hivi, niseme nini sasa? Yaani wachawi wawepo hapa nisiwaseme. Sasa nitakuwa nafanya dawa nacheza mchezo. Mimi ni mzao hapa hapa. Ardhi hii ndio ardhi ambayo niliyozaliwa, masqatu rasi. Tulikuwa tunaishi sisi na wapiga ramli kabisa. Yanakaa hapa mpiga ramli nyumba hiyo hapo. Sasa namuuliza, sasa wewe, sasa mbona matatizo yako huyamalizi? Ah, shehe basi unajua mambo ya kutafuta riski haya. Tumeelewana eh? Wewe mbona yaani umalizi matatizo yako, labda una mtoto anaumwa, labda mkeo ana matatizo kadha, lakini hutoki hapo ulipo, hauhami kutoka sekta fulani kwenda sekta nyingine katika maisha. Hasemi sio kwa hilo, bali wengi wamekufa katika hali ya udhalili. Walevi wanakunywa pombe chafu, mapafu yamekufa, figo zimekufa, wengine wamekufa na maradhi ya zinaa, akramakumullahu wa iyana. Umumu wapo watu waliotoka katika miji ya huko kusini kwa Watabo huko, wakaja wakawa hapa na wakazaa na watoto kwa kazi hii ya ushirikina, wakina Manda Ulwile huko, wakaja hapa wakaishi kabisa na kazi na familia. Wameenda wapi? Wote walikuja na wameondoka, shakufa, na vifo vyao ni vifo vya kidhalili, vifo vya unyonge. Kila ambaye atakayeingia katika hili jambo hatotoka huko isipokuwa atatoka katika hali ya unyonge, illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa atakayetubia na akaamini akafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Watu wa midakhalati mjiandae, mimi namaliza.
Namuona Sheikh Ismaili pale. Hapa namuona Sheikh Maniri, Sheikh Sefu, Sheikh Alhamdu, Sheikh Khamisi. Hapa mtamaliza na dakika 20, mkipata dakika 5 5 patanoga vizuri. Mjiandae. Sawa eh? Sasa ya jamaa, ikiwa kama makohani wao wenyewe wanakubali, hawakubali tu kwamba ni waongo, bali wanakubali kathratul kadhib, kwamba ni waongo zaidi. Bora mtu asema sisi ni waongo, tunaongopa sana, kama ilivyokuja katika hichi kisa cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, tunaongopa sana, na kwamba hilo jambo lao ni jambo la endelevu. Sasa vipi wewe ambaye unawaendea unakubali kwenda kwa mtu ambaye ni muongo? Vipi wewe ambaye unaamini baada ya kwenda? Kwa sababu arrajulu idha dhahaba ilaihim la yahsulu indahum siwa al-iftira'u warajm bil ghaib, mtu akienda kwa wao hatopata isipokuwa uzushi tu na kudai mambo ya ghaib, wa da'wa musharakati lahi fi dhalik, na kudai kwamba wanashirikiana Allah subhanahu wa ta'ala katika kujua mambo ya ghaib. Kwa hautakiwi Muislamu kwenda kwa waganga, hautaki kwenda kwa makohani, hautaki kwenda kwa arafa, hautaki kwenda kwa mushawith na mfano wa watu kama hao. Hawa watu hawana atakachokuzidishia isipokuwa ni matatizo. Mwisho nimalizie hukumu ya mtu anayekwenda huko, ambayo nukta ya 7 takriban. Kahin kama tulivyosema anamsingizia Allah uongo katika kudai kwake kushirikiana na Allah katika ilmu al-ghaib, na imekuja alwaidu shadid fi haqqihi wa haqqi man yatihi, imekuja ahadi ya adhabu kali katika haki yake na yule ambaye anayemwendea. Na miongoni mwa dalili hizo ni hadithi, nitasoma hadithi moja tu. Man ata kahinan wasaddaqahu, man ata arrafan au kahinan wasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeyote atakayekwenda kwa kohani au arrafan, mpiga ramli, kisha akamsadikisha yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amekufuru yale ambayo yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nadhani tumkaribishe Sheikh Ismail Abu Haisa Raja hapa na yeye atoe mudakhala, kisha atakuja al-akh Abu Shurahbil, kisha atakuja al-akhi Abu Hafsa, kisha atamalizia al-akh Abu Khadija.